Basi unaambiwa mtazamaji, kijana akashuhudia kwa macho yake mkewe akiwa na kijana mdogo kabisa, Kaserengeti boy.
奥様は昨日付で
Lakini basi yule sekretari wake akamwambia
そうか。
ya kwamba basi mkeo ameanza kuwa karibu kabisa na yule bwana mdogo anaitwa Yagami.
関係の
Ni kijana ambaye ameacha kazi hivi karibuni na wameanzisha kampuni yao ambayo basi itakuwa ikifanya biashara za mtandaoni.
私が察するお手伝いをされているのではない。
Kwa hivyo mkeo basi wamekubaliana na huyo kijana ya kwamba watakuwa wakisaidiana.
八神さんはビジネスパートナーの関係。
Hii ni kusema basi mkeo naye amekuwa ni mshirika wa kibiashara wa Yagami kama jinsi ambavyo wewe Mr.
様の
Hokuto ulivyoamua basi kuwa mshirika wa kibiashara na Michelle. Bila shaka sasa utaanza kuelewa namna ambavyo mkeo huwa anajisikia.
なんで人の会社を手伝うんだよ。
Jamaa akasema, lakini sasa huyu si ameshaolewa?
あれだけ。
Hivi vitu vyote vya nini?
なんであの男のために辞めるんだ。
Mimi nataraji kwamba hata kama niko busy, sasa yeye hana shaka tena kuhusiana na maisha yake kwa sababu mimi nimeshamuoa.
自己実現。
Ndiyo sasa sekretari wake Miss Souma akamwambia, lakini kuoana haimaanishi hivyo ndio kila kitu, kuna mengi ambayo inabidi bado umsaidie.
まるでお子
Basi Souma akaanza kumwambia, naona bado tu unakuwa kama vile mtoto.
様に見せて差し上げたい。
100年の。
Kwa nini utamwacha basi mkeo aendelee kukuona hivi ambavyo uko?
社長にもこんな可愛らしいところがあるんだって。
Unajua sikutaraji kwamba basi ndani yako una wivu kidogo.
社長、お前が好きだってきりと言って差し上げたことありますか？
Akamwambia president, nakupenda. Umewahi kumwambia mke wako maneno kama hayo? Basi alimwacha na kitu fulani hivi kama gumzo, akimkumbusha, je, umewahi kumwambia mkeo unampenda? Yote hii ilikuwa ni katika kumkumbusha na kumsaidia aweze kuelewa basi kile ambacho anastahili kukifanya.
八神君とは殿下の山口で一緒。
Hatimaye basi vijana wawili walipata muda wa kukutana na mshirika wa mwenzao mwingine kujadili zaidi juu ya masuala yao mbalimbali ya kampuni yao.
料理が
Na unaweza kuona binti kwa kweli alikuwa na furaha sana. Kijana
お願いします。
alipata kukutana na binti Chiwa na walikuwa wakitabasamu tu.
向けた簡単にできる3時のおやつを紹介してユーザーを増や
Basi Yagami akamwambia, nafikiri kwa sasa tungeanza kutambulisha bidhaa ambazo basi zitakuwa zinawafanya
していこうと思う。
ああ、
watu kuona ikiwa wanaweza kuzimiliki, wataweza kutengeneza chakula kizuri.
いい方が。女性はやっぱり写真を見て。
Basi binti naye akatoa maoni yake akasema, bila shaka tuanze pia kuposti posti picha kama hizi. Wakina dada wakiona hivi itasaidia kuongeza soko. Lakini muda huo akiwa anazungumza masuala ya kazi na wenzie, basi ikawa imepigwa simu.
会社のごめんなさ
Akasema, jamani, hebu ngoja nipokee hii simu. Huyu ni kiongozi wangu anaitwa Midori, kutokea kule ofisini nilikoacha kazi.
い。
会社辞めたのね。
Hello? Nimesikia kwamba umeacha kazi hapa kwenye kampuni yetu. Akasema ndio, nisamehe nimechelewa kukufahamisha. Akasema ni sawa. Naweza kusema tu nilikuwa najua kwamba utaacha kazi,
見どころのある人だと思っていたから。
lakini ni ngumu sana sisi kupata mtu wa aina yako, mtu ambaye basi utafanya kazi kwa juhudi kama wewe.
見えませんでしたよ。
Hivi kumbe basi wakiwa wanamtazama huyu mshirika wa Yagami akaanza kusema, haka kadada ni kazuri sana, muda wote tu kanatabasamu, yaani mtu yoyote anaweza kumpenda.
ねえ彼女。それがな。
Basi Yagami akaona wivu, akamwambia hauwezi kumpata huyo. Usije ukaniambia kwamba labda pengine ni girlfriend wako nini? Jamaa akasema yeye ndio.
そういうこと。
Mzee umeshawahi tayari. Basi wakawa kama wanataniana. Mchizi huyu Yagami ameshamzimikia binti siku nyingi tu.
じゃあ先輩また。
Basi haya jamani, tutaonana siku nyingine. Haya, kwa heri, kwa heri, wakaagana.
奥寺さんって本当に
Huyu mshikaji wako Okudera mtu fulani safi sana.
私頭何かやる
Huyu tangu shule, mmoja kati ya watu ambao niliamini kwamba anaweza fanya chochote, ana akili sana.
げるのがたまに傷だけど。
Ingawa wakati mwingine anakuaga anachelewa kuelewa mambo.
言われてみればそんな感じ。
Sasa umeshaagana naye, si ndio? Anaondoka, si ndio?
楽しい
Sema ndio. Leo siku nzuri sana, kuna kabaridi kidogo, mvua mvua kidogo.
仕事。
Nafikiri hii kazi nzuri sana.
何かを人に求められてそれに応える。
Kupata mtu ambaye anaweza kuona juhudi unayoifanya kazini inafanya mtu unapata morale ya kazi.
うん、明日誕生日ですよ。
Nadhani kesho ndio birthday yako Chiwa, si ndio?
覚えててくれ。
He, umeweza kukumbuka?
お 祝いさせてくだ
Bila shaka niruhusu basi japo nikutafutie kitu kizuri kama zawadi.
無理し。
Hapana, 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 hakuna haja.
会社立ち上げて何かとも。
Ndio kwanza umefungua kampuni hivi karibuni, kuna haja gani ya kufanya mambo yote?
だよな、そういうとこが。
Akasema kumbe na wakati mwingine na wewe unafikiriaga.
じゃあ手料理ご馳走しますよ。
Kijana akamwambia basi ikiwa umekataa vyote, niruhusu japo nitakupikia tu chakula kizuri. Wakati anapata yote hayo kwa Kaserengeti Boy, huku mumeo yuko busy tu na Michelle, ni kazi
必ず成功。
本郷さんを呼んで打ち合わせをしま
tu. Nafikiri tungeonana na Mr. Honbu ili tuweze kuzungumza naye zaidi.
ワイン
Yeye anatengeneza waini nzuri sana.
どう？
Tungepata muda tukapata kunywa kidogo hiyo waini huku tukiendelea na mazungumzo. Sasa unaambiwa Michelle alitaka huo mkutano ufanyike kesho, na hiyo kesho ndiyo siku ambayo ni birthday ya mkewe. Binti alielekea nyumbani kwao, alipofika akaanza kuandaa chakula. Basi mshua wake anakuja kuamka hivi, anampata binti yake yuko jikoni anaandaa chakula. Chiwa mwanangu, unajua kesho ni birthday
ありが
できた。
yako? Anasema ndio. Labda umepewa chochote na mume wako? Hakuna chochote alichonipa.
来てんのにさ、気づいてないだけかもよ。
Ngoja tuangalie kwenye simu yako, labda kuna message ameshakutumia. Baba unafanya nini bwana? Hebu ngoja, labda itakuwa imetumiwa huko. Angalia hii hapa. Hii ni message inasema happy birthday. Imetoka kwa Yagami.
の得意料理作ってくれるんだって。
Ameniambia niende kwake atanipikia chakula kizuri.
人だよね。
Kwa kweli Yagami ni kijana mzuri sana. Yaani licha ya kwamba kipato chake ni cha kawaida, lakini kijana mzuri sana. Mzee mwenyewe alikuwa anamkubali sana Yagami. Tazama chakula ambacho basi huyo Yagami amemtengenezea binti Chiwa. Unaambiwa meza ilikuwa inapendeza.
いただきます。
Basi wakapiga sala, mtoto wa kike akaanza kuenjoy msosi mtamu.
うん、おいしい。
おいしい？
うん。
よかった。
Hivi hao wataishilia namna hii kweli au itakuwaje? Ngoja tuone. Basi ndio hivyo mtazamaji, huku mumewe alikuwa yuko busy na shughuli zake za kazi za kila siku, hana muda wa kupumzika. Anajikuta wakati huu basi lazima afanye vyovyote itakavyowezekana kuweza kuondosha ile hatari ya kampuni kuja kufilisika.
お腹いっぱい。どれも美味しく。
Basi huku akiwa anazungumza, binti akawa anamwambia Yagami, si katika vyote ulivyonitengenezea hii keki nzuri
これは。
できた夏みかんで作ったんですよ。
sana.
ん？
Basi akamuonesha vitu alivyotumia katika kutengenezea hiyo keki.
だってみかん農家なんだ。
そう
Akamwambia kumbe wewe umekulia kijijini.
とついみんなでや
Akamwambia ndio, kaka yangu alikuwa akinifundisha vitu vingi sana. Basi wakaanza kuoneshana baadhi ya vitu kama picha.
じいちゃん、母さん、妹、めっ子。
Akamwambia huyo ni babu yangu, huyo ni baba, hapo kuna mjomba, umemwona mama yangu yuko hapo, huyo ni binamu.
うるさ
Yaani hivi ni vitu ambavyo hata mume wake hajawahi kuvifanya.
思いっきり。
Jamani. Basi akamwambia kumbe katika familia yenu mnapendana hivi.
成功したら地元の食材を使った調味料やソースをブランドにして売り出し
Basi kijana akamwambia ikiwa hii biashara yetu itakuja kufanikiwa, ninataraji kuanza kufanya bidhaa zinazotoka kwa kijijini kwetu ziwe katika vifungashio vizuri.
すとかしと思って。
八神くんってさ、本当に幸せなお家で育ったんだね。
Akamwambia Yagami, wewe ni kijana ambaye umekulia katika mazingira mazuri sana. Kweli Binti ndio.
八神人はきっと幸せになれるよ。
Mtu utakayekuja kumoa mimi naweza kusema atakuwa na furaha sana.
よし。
Haya, hebu tusafishe.
座っててください。
Hebu subiri kwanza, hebu keti kwanza. Binti akimtazama kijana namna hii, anaona kijana anamshika mpaka mkono. Sasa akaanza kufikiria ataanzia wapi. Akamwambia mimi nakupenda bwana.
結婚してる人にこんなこと言うのは変だけど、
Najua haijakaa sawa sana kumwambia mke wa mtu kwamba nampenda.
奥さんだ
Mwanzoni mimi sikujua kama wewe ni mke wa mtu, lakini tayari nilikuwa nishakupenda.
こんな風に見えないし。
Yaani hata nikikutazama hivi inakuwa kama vile haujaolewa bado.
僕じゃダメですか？
Utaniruhusu basi mimi niwe na wewe? Bana, haya maswali mengine haya. Mke wa mtu tena awe na wewe kivipi kaka? Basi binti akakosa maneno ya kujibu pale. Kidogo simu ikaita. Basi akiwa anatazama simu yake na kujishauri apokee ama la, ikabidi sasa kijana kumwachia mkono. Maana yake huo ndo mkono binti anatumiaga kupokelea simu yake. Akaingiza mkono wake kwenye simu, I mean kwenye pochi, akapokea simu. Sasa anaona kuongelea pale haifai. Kabidi kusogea kando.
何？
Nini wewe?
お前はどこにいるんだ。
Vipi, uko wapi sasa hivi?
GPS 見たらわかるでしょ。
Wewe utajua ukiangalia kwenye GPS. Wewe si umeni haki, sijui umeni track. Sasa niko hapa Odaiba na nisitokuwa na muda mwingi sana hapa, na kama dakika 30 tu kuna kikao cha biashara.
分しか時間がない。
Sikia nikwambie, mimi sio kama vile mtu wa kudeliver pizza.
お前
Unataka tu mimi nije wakati wote ukitaka wewe. Niko hapa kwa ajili ya kusherehekea birthday yako na wewe.
覚えてくれてたの。
Kumbe unakumbuka.
だろなんだから。
Ndio nakumbuka. Leo ni siku ya birthday ya mke wangu. Sasa umeshaelewa eh? Hebu fanya haraka basi. Basi mchizi alikuwa ameshajipanga, yuko tayari kusherehekea hiyo birthday na mkewe. Amenunua maua, palikuwa pia na kazawadi fulani kwenye amekatia kwenye mfuko. Kwa hiyo basi siku ile ilikuwa ni siku maalumu, alitaka kuhakikisha mkewe atakuwa na furaha. Vipi tena, mume wako amepiga simu nini? Binti akasema ndio. Vipi, kuna shida ama kuna kitu kimetokea? Amna kitu.
やっぱこれ。
Ngoja kwanza nisafishe basi hapa, halafu ndo niondoke. Yaani ni aina fulani ya wale wanawake ambao chochote anachofanya lazima utamkubali sana. Baada ya kula hakutaka kuacha vyombo vikiwa vichafu, eti kwamba yeye ni mgeni au nini. Aliamua basi aingie kwanza kusafisha vyombo kabla ya kuondoka, aache nyumba ya watu ikiwa iko safi kabisa. Sasa kijana yuko tu pale anasubiria kweli kwamba ukiangalia yuko busy sana, na unakumbuka yeye na Michelle jana yake tu walikuwa wamepatana kwamba basi vyovyote itakavyokuwa wana mteja fulani ilibidi waende wakakutane naye. Sasa ametumia huo muda japo kabla hajakutana na huyo mteja aweze kuonana kwanza na mkewe, japo ampe muda wake washerehekee siku yake ya kuzaliwa. Basi alikuwa amebeba zawadi zake anasubiri tu kule, huku binti kashasafisha vyombo. Akamwambia sasa nafikiri
あ、じゃあトランプとか？
vipi labda pengine hivi unachezaga pia magame na nini? Basi jamaa akamwambia ndio kuna vijikadi hapa angalia. Sasa binti tena anataka kucheza na karata kidogo. Yaani nia yake ni kama akiondoka asimwache huyu jamaa Yagami katika hali fulani ya kumpa kama kauzuni na nini. Basi binti akachukua kwanza karata, kaanza kuzichanga.
の電話。
Akamwambia vipi hicho kilichotokea hapo, tunakumbuka nilichokuambia? Sasa amerudisha tena ule mjadala.
それと
Unaonaje basi ukinipatia jibu swali nililokuuliza?
答え。
Manake mpaka saizi haujanijibu chochote.
さっき
Swali nililoniuliza, utanikubalia kwamba niwe na wewe?
ダメかってこと。
Binti mdomo wazi, atajibu nini sasa? Maskini aliamua kutafakari, akamwambia samahani sana Yagami.
私
Yaani sijui hata ili jibu langu niliweke vipi.
なんか私うちの旦那さんのことが好きみたい。
Aliamua kumwambia ukweli kwamba mimi kusema ukweli nafikiri nampenda mume wangu.
で
Ni mtu wa tofauti sana anayejua kuthamini mtu.
無神経
Ukweli ni kwamba kweli anaweza kuwa mtu fulani asiyekuwa na hisia wakati mwingine, lakini pia
とかばっかり言うし、
ni mtu anayejali.
いい子
Ni mtu ambaye hajawahi kuniambia ananipenda au kuniambia tu vitu vizuri tu vya kimahaba.
るんだけど。
Na ni mtu ambaye pia ananifanya nijisikia nachoka sana wakati mwingine. Basi binti kwa hisia sana alivyokuwa anamwambia haya maneno Yagami, kijana na yeye ni mtu fulani muelewa. Sasa angalia muda unakwenda kwelikweli. Sasa akapigiwa simu na Michelle, anaitwaga President Shirata. Shirata Misaki. Kapokea simu.
はい。
Ndio. Sasa nini kinaendelea jamani? Mpaka huyo mgeni ameshawasili.
ビジネスチャンスなのよ。
Hatutapata nafasi kama hii tena ya biashara eti. Akamwambia mimi naelewa.
今日は悪いんだけど、
Ukweli ni kwamba haya ni makosa yangu, sijui kama nitaweza kuja. Hebu ikiwezekana muombe udhuru kidogo. Sasa unaniambia nini tena, mbona sikuelewi? Akamwambia Isai, utaniwia radhi, lakini kwa leo nitashindwa kuja. Mchizi aliamua kuonesha msimamo wake. Aliamua kuonesha wazi kwamba hawezi kuacha hiyo siku maalumu kabisa, siku special kabisa, kwa ajili ya mkewe aende kuongea mambo ya biashara. Basi ndio hivyo, huku upande huu Yagami Akamuuliza, kwa hiyo unampenda mumeo? Binti akasema ndio.
じゃあ行くしかないじゃないですか。
Akamwambia basi hauna tena cha, yani hapo hakuna la kuongea tena, nenda kwa mumeo. Binti akasema sawa. Chap chap basi binti akafungua mlango akawa anakimbia kumwahi mume wake. Ingekuwa kwa vijana wa kisasa, umeenda geto kwa mwanaume huyo, nafikiri ingekuwa kitu kingine kabisa. Mtoto wa kiume chukua karata zake kaanza kuziweka vizuri. Ndio kanafasi alichokuwa nacho, pengine angeweza kumshawishi binti yule, lakini anatumia basi hiari, yani hafosi vitu. Unajua tena mtu mwingine kuchukia amechukia, unaweza kuona ametupa mikarata kote ndani pale. Lakini hakutaka kumlazimisha binti yule kufanya kitu asichotaka. Huku basi binti alianza kutimua vumbi akimkimbilia mume wake, japo waende kuzungumza na mumewe. Kwa kusema ukweli, naye alikuwa akimsubiri muda wote, hakutaka kuondoka hapo alipo. Binti yuko mbio, anakimbia, anamuwahi mumewe. Tanisamehe hapa kuna mushkil kidogo, usikii sauti lakini itarejea tu. Basi mtazamaji, unaweza kuona Mr. Hokuto yuko tu pale anamsubiria tu huyo mwanamke wake, mkewe wa ndoa, aweze kuwasili, mambo yapate kwenda sawa. Mchizi anatamani kweli kuona uso wa mume wake. Wa mume wake tena, wa mkewe. Basi akawa anasubiria tu hapo, lakini kuna mtu mmoja tunamwona anatokea hapa, alafu huyu mtu amebeba begi kama mtu fulani wa ofisini, akaingiza mkono wake katika hiyo begi. Kuna nini kinataka kutokea hapo mtazamaji? Tunaona mtu huyu akawa kama anaelekea kumfuata Mr. Hokuto. Ni nani huyu? Tunaona ni mtu fulani aliyevaa miwani, alafu akatoa kisu moja kwa moja akampiga kisu Mr. Hokuto. Mabibi na mabwana, hii inaonyesha wazi kwamba kinachotokea hapa, huyu si mtu aliyekuwa na nia njema. Mr. Hokuto taratibu kabisa alikuwa adondoke chini, basi unaona ile nguzo ndio iliyomsaidia akajikuta basi amejiegemeza pale. Binti anafika pale, anamwona mume wake akiwa bado anamsubiri, lakini kidogo akadondosha maua chini. Anajaribu kumpa ile zawadi, lakini basi anajikuta nayo anaidondosha chini. Mwamba anaenda moja kwa moja mpaka chini. Mtazamaji, Mr. Hokuto amechomwa kisu. Ni nani aliyemfanyia hivyo? Basi mkewe alianza kupiga mayowe akijaribu kutafuta msaada haraka sana. Asante sana mtazamaji, ndipo basi ambapo tumeikamilisha episodi hiyo. Haya, tukutane katika episodi inayofuata ili kuendeleza uhondo. Nani aliyefanya yote hayo? Haya, tutakutana kwenye episodi inayofuata.